Waziri wa Elimu Mheshimiwa Riziki Pembe Juma katika taarifa yake aliyoitoa kwenye mkutano na walimu wa skuli ya sekondari Mtende amesema Wizara ya Elimu imesikitishwa na tukio hilo ambapo kwa mujibu wa sheria ya utumishi wizara imelazimika kumsimamisha kazi ili kulinda heshima ya kazi hiyo. Amesema inasikitishwa kuona walimu ambao ni kioo cha jamii wanakiuka maadili ya hali inaongeza vitendo vya udhalilishaji.
Mwalimu maana kuja kashfa yoyote ya mwalimu maana haimgusi mwalimu mmoja, inagusa kada yote ya walimu. Kwa maana inakuwa ni aibu kwetu kwa sababu ni jambo limefanyika kwa mwalimu. Hatusemi ni jambo zuri, lakini pengine limefanyika kwa mtu mwingine tofauti na yani jamii wangelichukua tofauti na ambavyo linachukuliwa kwa mwalimu. Maana mwalimu ndo mwalimu, ndo maalimu. Sasa mwalimu tena afanye vituko vingine na kwa kidogo.
Sheha wa Shehia Mtende Hamisi Ramadhani akielezea tukio hilo amesema katika mahojiano na mwanafunzi huyo wamegundua mwalimu huyo kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi huyo.
Ni kwamba wana uzoefu, ni mwalimu na mwanafunzi huyu wana uzoefu wa kulifanya hili jambo muda mrefu, na baada ya kumaliza kumchukua maelezo, kamati tukakutana tena tukasema tumeridhika alau kwa 80% kutambua kwamba kuna uhusiano wa kimapenzi kati ya huyu mwalimu na mwanafunzi.